Watu wengi wanaweza kwenda kujiuliza Rais Felix Tshisekedi Beton kwa nini alikataa kukaa mezani pamoja na M23, akasema hana muda wa kukaa mezani na M23. Swali ni kwa nini? Kwa sababu Umoja wa Kimataifa na nchi jirani na hata wa Afrika kwa ujumla, kikweli na mimi binafsi sipendezwi na mauaji ambayo yanaendelea kufanyika katika nchi yetu ya Kongo, kwa sababu tunauana sisi wa Afrika wenyewe kwa wenyewe, na wengi wakatoa ushauri na kusema kwa nini Rais Tshisekedi haikae chini na M23 ili waongee, wakae kwenye meza ya mazungumzo. Kiukweli kitu ambacho kinamzuia Felix Tshisekedi Beton kuongea na kukaa chini pamoja na M23 ni mikataba ambayo alisaini kipindi anaingia madarakani kwa mara ya kwanza. Kiukweli alikubali masharti ambayo alipewaga na M23 ya kusema atawaingiza jeshini na mambo mengi. Sasa wakienda kwenye meza ya makubaliano, ndugu mpenzi mtazamaji, watamletea ile mikaratasi yote ambayo walisaini kipindi hicho cha mwanzo, kitu ambacho anakwepa kwa sababu atashindwa sheria, kwa sababu signature zake ziko pale. Swali ni kwamba kama amekataa kuongea na M23, what is next? Kitu gani kinafata? Akiwa kama commander in chief, yani wanasemaga mkiswahili commander in chief, mkuu wa majeshi wa pale Kongo, yeye ndo anaamuru wanajeshi wapigane, yeye ndo anaamuru wanajeshi wasipigane. Sasa watu wengi nikiwemo na mimi tunaendelea kujiuliza kwa nini hatoi amri ya watu wapigane? Kwa nini hatoi amri kwa FARDC kuivamia Rwanda? Kwa nini hatoi vifaa kwa sababu ya kuitandika Rwanda? Huu uzembe wote hapa katikati unatokana na nini? Kiukweli Wakongomani wote tusimame imara. Tukiendelea kuiangalia hii serikali ya Tshisekedi itatuchelewesha na itatuuisha sana. Hivi ambavyo naongea na wewe pale Goma, M23 imeingiza drone maarufu kama drone kamikaze. Hii drone kamikaze, ndugu mpenzi mtazamaji, ni drone mbaya sana ya kiintelijensia. Hii ina kilipuzi ndani yake. Hii drone huwa inafanya kazi aje? Huwa inaangalia target, inaendeshwaga, inaangalia target, iko na kamera, inaendeshwa, alafu inakuwa inatafuta target, inaangalia wapi itatandika. Sasa itatafuta wapi ambapo vikosi vya FARDC pamoja na wazalendo vipo, iende itandika, na ina kilipuzi kibaya sana. Hivyo jeshi la FARDC pamoja na wazalendo mwe makini jioni ya leo. M23 iko na drone kamikaze, drone mbaya sana ambayo inatumiwa na mataifa makubwa sana ikiwemo hata Ukraine. Ukraine ilitumia kamikaze kuiripua tu blende ya Russia. Tafadhali, hii ni urgence, urgence, urgence. Wale watu wanajeshi wote ambao kiukweli hawako busy waangalie jinsi gani ya kuizuia hii drone ambayo inazunguruka mule Mugoma. Tafadhali Commander in Chief, rais wa taifa langu Felix Tshisekedi Tshilombo Beton, angalia jinsi gani ya kuamuru jeshi lako lipigane vita. Sijui una mpango gani na Kongo. Kwa nini uruhusu watu wapigane vita? Tayari umeshakataa mazungumzo na M23. Unasubiri nini kuruhusu wazalendo wapigane? Unasubiri nini kuruhusu FARDC ipigane? Tafadhali rais, kama kweli we ni rais na unaipenda nchi yako, tafadhali toa oda kwa wanajeshi wako, toa vyombo, twende tuisambue Rwanda. Twende tuisambue Rwanda. Jioni ya leo drone kamikaze ambayo ni ya kiintelijensia imeonekana inazunguruka Mugoma. Hiyo itatumiwa na M23 kwa kuisambaratisha vikosi vya FARDC Na hata vikosi vya kimataifa ambavyo vimekuja kusaidia pale Goma. Hii ni urgence, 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 hatari, hatari kwa FARDC. Kweni makini, drone kamikaze imeingia Mugoma. Unaweza ukajiuliza hii drone kamikaze M23 imeitoa wapi? Hapa ndipo utajua kama Rwanda ndio inapigana na Kongo, Kongo inapigana na Rwanda na wala sio M23. Fungueni macho Wakongomani, fungueni macho Wakongomani, fungueni macho Wazalendo. Tunaelekea pabaya, tunaelekea pabaya. Subscribe, share, like na kucomment.